Another beautiful Thursday for Mfahamu Kiongozi, mahali ambapo you get an opportunity to hear stories from different leaders hapa nchini na mataifa ya kigeni. And today nipo katika eneo bunge la Ndia, kumaanisha kwamba ninasikia story ya mbunge wa eneo hili anafahamika kama GK. Alianzia wapi? George Kariuki. Maisha ilikuwa namna gani? Ni kipi ambacho kilimpropel to be the man he is today in leadership, miongoni mwa mengine. Kiongozi yeyote ambaye ungependa nizungumze naye ni kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote kuhusiana na kipindi chetu inakubalika moja kwa moja. Tuandamane hadi tamati. Hai Mwesh, umekuwaje?
Hai. Imekuwa sawa?
Mwaka umeanza namna gani?
Mwaka umeanza vizuri.
Naona umesonga, we are half the year.
Ni kazi tu, tumekuwa kwa mashinani tukifanya kazi hapa kwa parliament.
Nimeona umejaribu sana, unaingia hivi unaonekana, lakini cha msingi ni kupiga kazi.
Si kupotea tu. Yes.
Ulizaliwa wapi?
Mimi ni mtu ya Ndia kama hivyo umesema, Kirinyaga County, mahali inaitwa Gasharu, katikati ya Gasharu na Kadhaka.
Gasharu ni Gashau.
Gasharu, hapana, si Gasharu. Nimetoka hapo, niko katikati ya Gasharu na Kadhaka. So nimelelewa hapo, nimesoma hapo.
Katika familia ya watu wangapi?
Wazazi wangu wako hapo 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 nyumbani na tuko sita kwa nini?
Mama mmoja, baba mmoja.
Mama moja baba moja.
Unajua unaweza sikia ni sita, kumbe watatu wametoka kwa familia.
Hapana, wote ni mama moja baba moja. Na ni wasichana watano na mimi ndiye sasa.
Sawa, the king of the family ni wewe.
Sasa mimi ndio hapo.
Life ilikuwa namna gani ukikua? Manake ukiongea na viongozi mbalimbali watakwambia life yangu haikuwa rahisi zaidi, ama kwa wengine kwao ilikuwa kawaida, kwako ilikuwa namna gani?
No, hapo mashinani, hapo rural area, unajua maisha kama hizo siku za hapo nyuma haikuwa rahisi. Kama ni kwenda shule ni kutembea mguu mpaka shule bila kiatu, unasukuma unaenda. Wakati mwingine breakfast hakuna time ya breakfast, wewe unaenda tu unasukuma tu life hapo.
Unasukuma tu life.
Wakati mwingine hata lunch hakuna, so unasukuma tu unakuja jioni.
Kuna siku zenye ulikuwa unatoka shuleni na hakuna chakula?
Wakati mwingine unafika unakuta githeri ndio inaendelea kuiva na maharagwe ndio hiyo haijaja.
Haijawekwa hata ni githeri inaiva bado maharagwe kuwekwa.
Yes. So maisha haikuwa rahisi, lakini tulikuwa hapo, siwezi nikasema ilikuwa ati mbaya sana. Wale wazazi walikuwa wamejitahidi ndio watupatie maisha yenye inaweza kutupatia foundation hapo. So lakini tulilelewa huko tukifanya kazi ya mashinani, na hapo unajua kazi ya shamba, kazi ya kuangalia ng'ombe, hapo hiyo ndio ilikuwa maisha.
Some of the childhood memories zenye unakumbuka wakati huo ukikuwa ni kama zipi miaka hiyo?
Sasa ile naweza kumbuka nikuwa sana sana na mimi sikuwa naweza kulima. Kulima sikuwa napenda. Mambo ya kushika panga na jembe sikuwa napenda sana.
Ni kitu ambacho ulikuwa hupendi.
Kwa hivyo mimi nilikuwa naambiwa wewe enda angalia ng'ombe na mbuzi. So nakumbuka my father akiwa, kwa sababu alikuwa anapenda mbuzi sana, alikuwa ananunua mbuzi zingine zimekonda, anakuja ananiletea. Mi naziangalia, nazichunga. Within no time unakuta hiyo mbuzi imenona, imekaa mzuri.
Babako alikuwa mfanyi biashara,
Baba yangu alikuwa civil servant.
kwa hivyo alikuwa anakwenda anatafuta tumbuzi,
Alikuwa anakuja weekend ya weekend, alikuwa anafanya kwa wakati mwingine ako hapo Murang'a amepostiwa hapo, wakati mwingine ako Nairobi, wakati mwingine ako na huko. So alikuwa anakuja weekend. Yeye ananunua mbuzi imekonda, ananipatia, mi naangalia tu.
Na ni kazi ambayo ulikuwa hupendi.
Ya mbuzi sikuwa napenda sana, lakini ilikuwa inani excite nikiangalia naona kambuzi haka kalikuwa kakonda, mi naenda huko kichakani naangalia.
Kambuzi kalikuwa kakonda,
Nikitoka shule weekend, kazi yangu ilikuwa ya kuangalia mbuzi.
lakini shambani ni kitu ambacho ulikuwa hupendi.
Shambani sikuwa napenda mambo.
Ni nini ambacho ulikuwa unachukia shambani?
Kazi ya kuinama, kushika panga hapo, sikuwa napenda hiyo.
Wajua watoto wa aina
Lakini siku hizi napenda ukulima.
sasa unapenda ukilima.
Napenda ukulima, kwa sababu,
Wajua watoto wa aina hiyo wakati mwingi huwa wana ndoto tofauti.
yes.
Wakati utapata hapendi mambo ya shambani, kuna kitu ambacho anaotea. Kwako ndoto yako ilikuwa gani?
Unajua, ni interesting sana. Wakati nilienda high school pale Kianyaga Boys. Hiyo ndio ilikuwa shule ile mzuri kabisa Kirinyaga na hata region ya Central. It was one of the best. Nikaenda hapo Kianyaga Boys. Nikiwa form 2 kuna msichana aliniuliza, tulikuwa tumetembea hapo Kabare Girls, iko neighboring hapo. Kaniuliza, na wewe ukimaliza shule unataka kuwa nani? Hata sikufikiria, nikamwambia mimi nataka kuwa siku moja member of parliament na pia nataka kuwa waziri. Nikamwambia bila kufikiria, aliniangalia nafikiria, akaona huyu hashikanishi huyu ako, lakini nilikuwa napenda somo la historia, nilikuwa napenda sana kuangalia current affairs. Mzee akija na gazeti napenda kusoma, napenda kusikia news, napenda kujua siasa ya nchi inaendelea namna gani. Wakati huo kina Matiba wana na Moi, Moi naye Kibaki anataka kutoa Moi. Hiyo
So ilikuwa inakufurahisha.
ilikuwa inanifurahisha sana na huwa imenifurahisha kwa miaka mingi.
Umesema huyu msichana alikuuliza ndoto, wewe ukamwambia tu member of parliament. So ukisoma ni kitu ambacho ulikuwa unazingatia.
Mimi nilikuwa napenda kuingia biashara. Hakuna siku hata moja nilifikiria ati nitataka kuajiriwa.
Kuajiriwa.
So nilikuwa nafikiria sana mambo ya biashara. Na pia nilikuwa naona siku moja nitakuwa mjumbe. Hivyo tu, lakini unajua hiyo ndoto wakati mwingine inafika mahali inakufa.
Inaku.
Unasahau, unajiambia, ah, hiyo ilikuwa utoto.
So ndoto imekufa wapi?
Kumbe kuna wakati ilifika mambo ikakuwa gumu, umetoka shule, unajitafutia, sasa unaanza kufikiria mambo ya chakula ama unafikiria mambo ya kuwa mbunge.
Chakula hapa.
Chakula first. So,
So after umemaliza high school ulijoin university kupursue nini?
university nimesoma pale Egerton University. Nimesoma psychology na pia nimefanya pale Strathmore, ndio saa hii nafanya master's degree in public policy management. Na pia nasoma nafanya Strathmore, nitamaliza next year, nitakuwa nimemaliza masters kwa sababu na public policy management.
Masters ya public policy management.
Na pia nataka kumalizia kufanya second degree yenye nimeanza University of London. Hiyo nafanya international relations kwa sababu nataka kujua mambo ya nje ya nchi vile inaendelea.
Are you planning to be an ambassador soon?
Unajua maisha hujui itakupeleka namna gani, ujue mambo ya hapa na ujue ya nje.
Unakaa tu ukiwa
So ndio nikaona, unajua masomo haina mwisho.
haina mwisho. Baada ya kumaliza psychology, kazi yako ya kwanza ulipata wapi?
Kazi yangu ya kwanza nilikuwa nafanya kazi mahali nikingoja tu, nilikuwa najiambia nangoja mlango ifunguke mahali ingine. So nilikuwa napenda mambo ya kanisa sana. Tukashikana na mhubiri pale Kerugoya, pale Kirinyaga, naitwa Bishop Wanderi. Akaniambia, wewe kabla upange mambo yako ifunguke mahali unataka kwenda, tusaidiane hapa kazi. Nikakaa hapo na yeye hapo Kerugoya miaka 4, nilikuwa hapa nafanya ananilipa 3,000 hivi hivi. Na ride baiskeli huko.
Baiskeli ulikuwa una ride ukienda wapi?
Nilikuwa na ride baiskeli huko Kerugoya town huko nikiangalia wale watu, wale wagonjwa, wale wako na mashida hapa na pale.
Kazi yako ya kwanza ulikuwa unafanya huko na baiskeli.
Nilikuwa nafanya huko. Lakini kuna wakati Kuna wakati nilikuwa pale Nairobi Stock Exchange, nikafanya kazi kwa muda, nilifanya kama miaka 2 pale Nairobi Stock Exchange. So hiyo ndio ilikuwa foundation yangu.
Foundation yako ya kuanza maisha.
Pale kwa kanisa pia nikaenda hapo Stock Exchange nikafanya fanya na stock brokerage firm ilikuwa inaitwa Nyaga. So hiyo ndio hapo ndipo nianzia maisha.
Hapo ndio ulianzia maisha. Wakati huu ukiendelea na hii safari yako ya kufanya biashara na mambo mengine, ulikuwa umeoa?
Hapana, hapo niko kijana wa miaka 20 hapo 5 hapo bado najaribu kuform.
25 hapo. Hakuwa na basic enough ya
Sikuwa maybe haungenipenda wakati huo.
ah? Kumaanisha ala, kumaanisha ulikuwa umechapa, hauna kitu.
Haungenipenda. No, unajua sasa nilikuwa formless. So nilikuwa formless.
Ulikuwa formless. Hii form ilikuja wakati gani? Manake there is a time in life inafikanga na maisha inafunguka. What happened ukajipata uko na form?
Form huwa inakuja over time.
Yes.
Na form huwa iko within you.
Akili lakini
Iko ni vile haijaonekana, lakini ndani yako you know what you want to become.
there is something. Yes.
Unajua nikitoka hapa ningetaka hivi. So kuna ile kitu huwa inakusukuma ndani yako. Inakusukuma. So hiyo ndio form. Unajua hata Mungu akisema let there be, ilikuwa ndani yake.
Ndani yake, then he speaks and
So kuna kitu ilikuwa ndani yangu, lakini ukiangalia ungeiona.
ninajua hiyo stage ya maisha where there is something within you lakini hakuna mwenye
Hakuna wanaweza iona.
Ulichapa kazi kwa muda upi na breakthrough yako ya kuanza kufungukiwa na maisha ilikuwa wapi?
Kuna wakati nilikuwa nataka niweke kampuni ya nini ya credit, you know, ya nini inafanya table banking ama tunaita nini.
Ya kupeana.
Nikaenda pale nikakopa, nikaenda bank nikakopa kaloan hapo. So nikaanza kupanga panga na watu hapo, wakatoroka na pesa yangu yote.
Ilikuwa pesa kama ngapi mweshi yenye watu ulipea wakaenda nayo hivi?
Ilikuwa milioni 3 na ilikuwa pesa mingi wakati hiyo.
I can imagine, I can imagine.
Wakatoroka na hiyo pesa.
Hiyo ulikuwa unajaribu table bank.
Hiyo nilikuwa najaribu table bank, lakini sikuwa na experience.
Ukapea watu kama wangapi? Hiyo
Lakini kutoka hapo nikasema hivyo hivyo tu nikaangalia, nikafikiria nifanye nini. So nikaanza kufanya processing ya maziwa. Nilikuwa nafanyia mahali pale Kinangop, kwa nime sign contract na factory iko hapo. Nikaanza kufanya packaging, brand yangu, kampuni yangu hapo, nikaanza kudistribute Nairobi. Na nikaona inakuja mzuri. Hapo ndio sasa breakthrough ilianza.
Breakthrough kwa factory. Umesema Kinangop.
Nilikuwa nafanyia huko Kinangop.
Ukaanzia kuprocess maziwa.
Nikaanza kuprocess maziwa huko.
Ili kampuni ilikuwa na wafanyikazi kama wangapi?
No, haikuwa na wengi kwa sababu nilikuwa nafanya ile kitu inaitwa co-packing. So kampuni, factory sio yako, lakini uko na contract, unafanya nini, unaleta material zako, alafu unaleta maziwa, wewe unafanyiwa processing na packaging.
Yako ni kupack. Hapo biashara ndio ilishika kasi.
Hapo ndio ilianza kushika.
Wakati huu wote ulikuwa unafikiria hii ndoto yako ya ubunge?
Na hiyo, na nikwambie hiyo biashara nafikiria sikuwa na more than 100,000. Na hata sikuwa na hiyo. Sikuwa na pesa actually. Lakini nikaenda nikatafuta distributors wa maziwa. Nikawaomba wakubali kulipa deposit na nikawa promise nitawaletea maziwa. In about 3 weeks nikawaambia ni lazima nitawaletea maziwa. Na wakalipa deposit.
Na ndio hivyo wakakuamini.
Sasa mimi hiyo deposit ndio nilitumia kununua material ya packaging. Nikatumia kununua maziwa. Na nikaanza within hizo 3 weeks, hata kama nilipitisha, maybe nilipitisha na wiki moja mbili. Na nikaanza kuwapea maziwa.
Ulikuwa umesharudisha pesa zao na maziwa.
Na nikaanza sasa kuwapatia maziwa. Na tukaanza kusonga hapo.
Hapa biashara iko haikuanguka.
Wakati mwingine si ati capital uko na ngapi. Capital ni akili zako.
Yes.
Yeah.
The way you can convince people kwamba ni akili.
Yes. Ya, capital ni akili.
Ulifanya hii biashara kwa muda upi?
Yenyewe ilikuwa na changamoto zake. Kwa wakati mwingine maziwa iko mingi, biashara inaharibika. Wakati mwingine hakuna maziwa, so unakosa kupeleka maziwa kwa soko. Wakati mwingine lori imeharibikia njiani, so hiyo maziwa na ni ile tunaita short shelf life.
Yes.
So ikikosa kufika kwa soko asubuhi mapema,
Mapema, ndo hivyo umebaki na maziwa. Umejipata katika hii harakati ya wale ambao wananunua maziwa wanakukeleleshwa ama wanakupigia kelele
wanasema maziwa iko wapi haijafika?
ama wanaprotest.
So lakini maisha ni hivyo, so tulisukuma tu, hakuna biashara ina changamoto zake.
Biashara zina changamoto, huo ndio ukweli. Ulifanya hii biashara ukilikuwa na hiyo ndoto yako ya ubunge, na ni kipi ambacho kilikusukuma kuingia katika huu ubunge?
Sijui hiyo ndoto ilikuja na ilirudi namna gani. Na hapa tuko 2016 hapa mwisho. Lakini hapo 2016
Yes.
kuna shule nilitembelea hapo nyumbani inaitwa Gasharu.
Yes.
Kwa nimeenda kutembea nyumbani tu kwa sababu sikuwa naenda sana. Nikaona hiyo shule imekaa mbaya sana. Nilikuwa naenda tunazunguka tu, nikaona hii shule imekaa mbaya sana. Kwa inakaa kitu mbaya.
Na kuna uongozi.
Nikajiuliza hii hapa, hiyo uongozi iko wapi hapa? Hiyo ndio ile kitu ilinisukuma. Hiyo mwaka yote 2016 nikaanza kufikiria, lakini sikuwa nimeconclude ama nimeanza kufanya kitu. Nilianza kufikiria tu, hapa ni mzuri tukuwe na uongozi. Hata mtu mwingine angekuja aniambie anataka support ningempea. Lakini 2017 Januari hapo, nikiwa nafanya kazi mahali nilikuwa na mjengo, nilikuwa nasoma, kuna article nilisoma ikani provoke. Nikajiuliza na hii kitu kweli ni inawezekana. Lakini sasa tuko Januari 2017 na uchaguzi ni ya mwaka huo. Na mimi hata si neighbors wangu ni kama nimesahau wengi, hawanijui, siwezi nikahesabu watu hata 10.
Hawakujui.
Na pia hata sijatenga pesa ya hiyo kazi. Lakini nikaanza
Kumobilize.
nikafikiria na nikitoka hapo kwa mjengo nikasema hii kitu nitasimama.
Nianguke nisianguke.
Lakini nilikuwa najiuliza nisimame 2017 ama 2022.
Ehe.
Lakini nikasema 2022 iko mbali.
Iko mbali, acha nijaribu wakati huu.
Lakini mimi unajua sipendi kujaribu vitu. Sipendi kujaribu hata kidogo.
Unapenda?
Napenda kufanya na nifaulu.
Sio kujaribu.
Sio kujaribu.
Na ukaiendea.
Na nikaenda, nikaanza. Nilifanya kampeni yangu 2.5 months.
Peke yake.
Nikapata nomination ya Jubilee. Kwanza nilikuwa nimeshinda namba 2 mara mbili.
Within 2.5 months.
Within 2.5 months.
Lakini ulikuwa na pesa.
Sasa unajua huwezi ukasema nilikuwa na pesa.
No, wanasema siasa ni kujipanga.
No,
Na
tuseme nilikuwa na message. Na pia siwezi kusema sikuwa na pesa.
At least you had something.
Lakini nilikuwa na uwezo wa kuzunguka, kuenda pale kuongea na watu.
Na kufund your campaigns.
So unajua sasa campaign nimekuja kujua sio kitu unaweza fanya na pesa ya watu wengine.
Ni yako.
Na campaign hata kama inataka pesa, unaweza tumia pesa mingi na ukose kuchaguliwa kama hauna message na kama hauconnect vizuri na watu. I think ile kitu ilinisaidia, niliweza kuconnect vizuri sana na watu.
Na ground ikakukubali.
Message ikaingia.
Ninajua mara nyingine, na hata sio mara nyingine, katika uchaguzi wa Kenya kama hauna familia ni changamoto.
Yeah.
Ulioa lini?
Sa unajua nikiwa hapo nikiwa formless, pia nilipata msichana na yeye hata yeye akaona hii formless
Iko na future.
iko na future.
Msichana hakukuwa formless, aliona tu hii form
Aliona hii formless iko na mahali inaenda.
inakaa ni kama iko na maisha. Mlikutana aje na huyu msichana? This beautiful wonderful.
Nilikuwa nimeenda mahali tulikuwa tumeenda mahali kuhubiri. Hata si ati kuna kitu special niliona, lakini tulisalimiana tu. Then baadaye nikakutana na huyo msichana mahali ingine. So So, sasa unajua tulikuwa tumeona kwamba tulipatana mahali fulani, na yeye pia yeye na yeye alikuwa ako hapo anaongoza kikosi hapo ya
Ya praise and worship.
praise and worship hapo. Si, no, alikuwa yeye ni anapenda kuhubiri, anapenda mambo tu ya tuka click.
Eish. Na wewe pia ulikuwa umeokoka.
Na pia mimi sasa, na mimi hapo ni mtu ya Biblia hapo.
I hope haujatoka kwa Biblia.
Siwezi kukubali kutoka.
Mkakutana, mkaongeleshana na the rest is history.
Sasa hiyo inasonga songa hivyo hivyo, mnakuta mnakunywa chai, mnakunywa, mnakula lunch, ndio mnakutana, inaenda mpaka hivyo.
Na ndio hivi. How many kids do you have?
Na ndio I have three kids.
You have three kids.
Yes.
Ninajua una mambo mengi ambayo unafanya. Baadhi ya mambo ambayo unafanya zaidi ya ubunge na uongozi ni kama ipi, biashara ama mambo mengine?
Mi ni mfanyi biashara kama vile nilikuwa nataka, Mungu alinijalia, huwa nafanya biashara zangu. Mostly niko hospitality, restaurants, hotel, niko na, pia nafanya ukulima kule pande Kirinyaga. Nafanya ukulima wa beef cattle, na pia ukulima wa vegetables, hizo vitu za horticulture za kuleta zikifika sasa kwa mkahawa.
Vegetables na beef. Zote zikifika huko kwa mkahawa pia, kumaanisha kwamba you can sustain some of the necessities in the hotel industry.
Yes. Yeah.
Ninajua wakati ambapo unafanya kazi kama mbunge kuna mahitaji ya watu ambao wanakuhitaji, kuna familia ambayo inakuhitaji na kuna biashara. How do you balance this?
Ni kupanga time yako. Ukiwa kiongozi unatakiwa uwe mtu hana time ya kuwaste ama kukaa hivyo tu na ngoja mtu akwambie twende na huku, kuja na huku, unakimbia twende na huku huko huko.
Uko huko ndani
Mimi huwa naamka mapema sana.
saa ngapi?
Sio mapema sana, huwa naamka mapema. Tuseme kama 5 si mapema sana. Kwanza naanza naingia pale naanza kusoma. Nasoma mpaka kitu saa 1, saa 2 hapo. Alafu najitayarisha kama ni siku ya kwenda parliament, naenda parliament. Alafu naangalia hapo katikati, naangalia kazi zangu. Na pia na interact na watoto. Familia ndio kitu ile ya muhimu sana. Huwezi ukawa uko busy busy busy. Lazima ukuwe deliberate in the way you spend your time na watoto yako na familia yako.
So unaenda ukiamka saa 11, what time do you go to bed?
Napenda kulala nisome kama 1 ama 2 hours ikiwezekana, alafu nilale kitu saa 5 ya usiku.
Saa 5, saa 11. That's a good timing. Maswali ambayo nitauliza, I would want one word answer. Your favorite day?
Monday, I would say Monday.
Your favorite color?
My favorite color is grey.
Your favorite meal?
Beef.
One thing you cannot do without?
Napenda gari. So
Hapo kwa gari, your favorite ride ni gani? Gari yenye unapenda zaidi?
gari napenda zaidi, napenda Land Rover. Land Rover Defender.
You are a night person or a morning person?
Both. Both. I would say both, yes, because
Both morning. Introvert, extrovert?
I can't tell that one. Unless uniambie.
No. It's either you are outgoing or you're just...
No, I'm not that outgoing. I am not that.
So you are an introvert.
Sipendi sana. Hata hii kitu sijui umeniletea namna gani. Unajua mimi napenda, mimi ni watu, yeah, sipendi sana kujitokelezea kule.
Najua unapenda kujifungia and your space.
Napenda kukaa maisha yangu, amani yangu. Ni vile tu siasa huwezi ukafanyia nyumbani.
Wewe ni mpole sana. Actually, I was to ask, unaonekananga ukiwa mpole sana. How do you manage your politics?
Politics, lakini hapo kwa upole ni wewe umesema, lakini unajua mtu hawezi akasema mimi ni mpole, ni wewe umesema. Lakini huwa sana naongea na watu na sipendi drama na sipendi kuexaggerate mambo.
You reason.
Napenda kuambia watu ati sio lazima ni shout ati ndio usikie.
Pole pole lakini inaingia.
Ni kuelezee tu vizuri bila Kuongezea chumvi. Wewe uchukue vile iko, unipende vile niko.
Iko
Unajua kuna mwanasiasa aliniambia yeye anataka naongee nyuma yangu, mbele yangu, kwa sababu nitaongea taratibu, lakini yeye alikuwa anaichukulia in a negative way. Lakini nikamwambia ni sawa, yeye aongee, fanye mambo yake haraka haraka, lakini message yangu inaweza ingia kuliko yake.
Itasink hapo na ishie hapo. Ninajua kabisa I have heard your story and it's a beautiful one. Kuna mtu anajiangalia na anasema, "I cannot make it in life." Considering kwenye wanatoka, maisha wanayoishi siku hii ya leo, what is your message to them as we conclude?
Hakuna mtu anatakiwa kujiangalia hivyo ati siwezi nika succeed in life. Hakuna, si vizuri. Hakuna mtu hawezi akafaulu kwa maisha. Na umekwambia pale Kerugoya nilikuwa naendesha baiskeli. Nilikuwa naendesha baiskeli hapo. Nikifanya kazi nilikuwa nalipwa 2,500, 3,000, inasonga hivyo. Hadi nilitoka hapo after 3-4 years nilikuwa nalipwa 6,000. Nilitoka hapo nikiwa nalipwa 6,000. Na leo Mungu amenisaidia, amenifikisha mahali amenifikisha. So hakuna mtu anatakiwa kujiangalia aseme
Everyone can. Huo ndio ukweli. Your favorite verse as I conclude, manake nimesikia wewe ni mtu wa kanisa.
Yes.
Your favorite Bible verse.
I can do all things through Christ who gives me strength.
Through Christ who strengthens. Amen. That's a beautiful verse. Thank you so much for giving me an opportunity kusikia story na historia yako katika kipindi Mfahamu Kiongozi. Tutaonana katika masuala mengine haswa ya transport. Asante sana kuchagua kutegea kipindi hiki Mfahamu Kiongozi. Siku zote huwa nasema hapa ni nyumbani mwa stori na historia kutoka kwa viongozi mbalimbali humu nchini sawa na mataifa ya kigeni. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Siku nyingine kama ya leo tutakutana hapa hapa ndani ya runinga hii ya TV47 nikikujuza stori ya kiongozi mwingine. Kwa heri kwa sasa.